Kauli moja moja tu, sio lazima ujibu.
Asante, naitwa Vicensia. Nadhani kila taifa na mfumo wake unapata kiongozi anaofanana nao, hata kama tutaficha tabia zetu. Wamarekani walikuwa wanaficha sana tabia zao, wakapata kiongozi anayewasilisha tabia zao za ndani. Kwa hiyo ulimwengu umepata kuwaelewa Wamarekani kupitia kiongozi wao. Na sisi wa Tanzania tuna huo unafiki wa ndani. Kwa hiyo hata viongozi tunaowapata, tunapata wale wanaowasilisha tabia zetu za ndani na hata siasa zetu sisi. Haya tunayojadili ni yale ya nje. Tuungane tusiungane, tuongee tusiongee, lakini tabia yetu ya ndani kama Watanzania ni kunyimana uhuru wa kujieleza sisi kama wananchi kwanza. Na ndio maana tunapopata viongozi wanatoka na tabia ya usiseme hili, usiongee hili. Kwa hiyo huu mfumo wetu wa vyama unaundwa na tabia za ndani. Kwa hiyo hii tunayosingizia kwamba kiongozi anakuja, huyu kiongozi tuliyoko nayo ukimpeleka hapo Kenya hakai nusu saa, hiyo inajulikana, lakini hapa atakaa 5, atakaa 10, kwa sababu tabia zetu za ndani zinaakisi aina ya kiongozi tunaompata. Kwa hiyo ni lazima turudi ndani kujitafakari tabia zetu za ndani zilizojificha, ambazo zinatuletea viongozi wenye chembe chembe za kuogopa kukosolewa. Mimi ni mhanga wa kuambiwa, we mtumishi wa umma bwana, kwani unaongea ongea kwenye mitandao unaisema serikali? Nikaambia mimi ni mtumishi wa umma lakini ni mwananchi na uhuru wangu. Nikaambiwa next visit, next list na mtumbo. Nikaambia nipelekeni tu na mtumbo, wakaniambia basi tutakupeleka utumishi. Kwa hiyo manake ni kwamba tumelea mfumo wa kuminya kilichopo ndani yetu. Kwa hiyo hiki tunachokiona, hili taifa litakwenda kwenye ukatili wa ajabu wa kisiasa, kwa sababu watu watalipuka sasa. Kwa hiyo ni lazima tuanze kuachia watoto wetu wakitukosoa, inauma, inauma, unavumilia. Kwa hiyo mkakati ni kujenga mioyo ya kishujaa ya Watanzania kusikiliza maoni magumu, mazito, yanayoumiza bila kukasirika. Kwa hiyo tusiendeshe nchi kwa hasira, kwa sababu wananchi wakikasirika hapata kalika.
Asante. Naomba nirudi hapa mbele. Oh, kuna wa mwisho basi kule. Profesa, tumeambiwa hapa na Bwana Shibuda domo kiasi, umesikia hiyo domo kiasi?
Mimi naitwa Mwalimu Azaveli Lwaitama. Hili swali, tunawezaje kuimarisha mahusiano yenye tija badala ya mivutano?
Ndio.
Mimi naona limejengwa kwenye dhana kwamba tunatokana na tabaka moja. Si kweli. Sisi tunatokana na tabaka mbalimbali. Na sisi wengine labda tungetamani ili tabaka la mabwenyenye uchwara ambao sasa kwa uoga tu wanaminya demokrasia kusudi wasiojiwe, kwa sababu kwenye ujamaa hawapo, kwenye ubapari hawapo. Kwa hiyo uoga tu yani. Ndio maana wajasiri wapo ndani ya Tanzania. Mmoja yuko Nairobi pale, alipigwa risasi kibao kwa kueleza tu kwamba mbona hii serikali ina upendeleo, mbona hii serikali mtu mmoja tu anaamua wakati bunge lipo ndio linatakiwa kuamua. Sasa ninachosema, hili swali lingeweza kabadilishwa vizuri tu. Tutawezaje kuendeleza siasa zenye mahusiano yenye kuongeza mivutano kati ya viongozi? Maana hawa viongozi wakivutana sana, sisi wengine wenyewe tabaka za chini ndio tapata upenyo.
Asante. Huo ni mkakati tofauti kabisa. Sikuwa nao kabisa kichwani. Mzee Mbando, alafu nafikiri tutahitimisha mjadala wetu ambao umekuwa mrefu na ndio.
Ndugu kiongozi, mimi naitwa Joseph Mbando, ni mwalimu by profession. Kuna neno moja tu, the struggle continues. Yaani hapa tuko katika matembezi ya kuelekea kwenye demokrasia, na haya matembezi haya unakuwa.